Ya kila mmoja.
Yes.
Baba, bariki watoto wa boma hii, bariki hata na mzee wa boma hii, bariki na hata huyu mama mwenye amesalia mahali hapa, bariki na mwenyekiti na viongozi wote ambao Baba wetu wameweza kuheshimu neno lako, na pia viongozi wote wa serikali ambao wako mahali hapa, Baba wetu pia ukaweze kuwainua.
Ndio. Ndio Baba. Yes. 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 Baba. Yes.
Tazama, wengi wao wamekaa chini ili kuweza kupisha kanisa, naye Baba wetu tunajua ni wanadamu na wana haja mbalimbali.
Yes.
Baba wetu ukaweze kuwajalia.
Yes.
Shetani mwovu ambaye angependa kuinuka mahali hapa, tunamkemea katika jina la Yesu Kristo apate kurudi kuzimu.
Yes. Yeah. Yes.
Ingalau neno moja kwa watoto wako Mungu wetu, nao watapata nguvu na uzima wa milele.
Oh, Baba. Yeah.
Wacha Baba wetu Mungu wetu ukaweze kuchukua ushukani na ukaweze kunena na watoto wako.
Yes.
Katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Sema amen. Yeah.
Kwa hivyo tutaimba wimbo moja ambayo wanakwaya watakuja kwa ajili ya kuamsha mtumishi wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Amen.
Haya DJ.
DJ ukichelewa ninaruka.
Wanakwaya kaa chonjo chonjo wanakwaya.
Amen. Na hata ingalao makofi kwa sababu tuko wakati wa kukaribisha Mungu.
Yeah. Hata unaweza simama.
Na kama pia unaweza kuungana na wanakwaya kidogo kuje mbele, kwani nani anakataa hapo?
Yes. Unaweza cheza. Ah, haya.
Haya.
Twende.
Sawa.
Eh?
Kama uko na pumzi.
Yeah. Huh? Huh?
Amen.
Haya.
Glory. Glory.
Ehe.
Amen.
Wanakwaya tafadhali. Eh?
Glory. Glory.
Haya. Huh? Huh? Haya.
Amen.
Huh?
Glory.
Yeah.
Amen. Asante Bwana.
Yeah. Haya. Yes. Huh?
Amen.
Yes. Haya. Haya. Haya.
Amen. Glory. Glory. Amen. Glory.
Yeah. Haya.
Amen. Glory. Glory.
Haya. Wanakwaya.
Glory. Glory, kaza mwendo. Mwendo wa wokovu. Amen.
Huh? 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 Ndio hiyo.
Kila mtu akaze mwendo. Amen.
Yes.
Mwendo ni neno la Mungu.
Eh.
Amen.
Amen.
Kila mtu akaze mwendo ili nasi tufike kule ng'ambo ya pili.
Yes.
Amen.
Glory. Hallelujah. Asante Bwana. Asante. Asante. Thank you, Lord. Thank you for the message. Thank you. Oh, hapa duniani.
Asifiwe sana.
Kama ng'olyondenyo.
Mimi ni ndugu yenu Pastor Stephen Chemaswet.
Ane banetab Kamati Stephen Chemaswet.
Napenda kushukuru sana dada wetu ambaye amelala.
Achame apere kongoi mising baba nyu karu.
Amefanya mimi nije nizungumze na nyinyi.
Kokiyai kitendo chechang ng'alal ak akwek.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikas ng'olyondet.
Kwa hivyo ni shukurani sana.
Konye ng'alekwek chechang akeita tiendo.
Wimbo umepita hapo. Unajua kuna ndugu alisema hapa, ukikuja kwa matanga ujifunze kitu.
Mi
Kuna mambo wewe haujui.
miten ng'alek chemeberengete.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikas ng'olyondet.
Kwa hivyo wimbo umepita hapa.
Konye kakeita tiendo yu.
Nataka mjue tunaimba kile tunamaanisha.
Ketiene kingete
Mungu anasema imani ya mababa zetu ambaye Yesu aliwacha dunia hii, akawaachia kina Petro, akawaachia kina Paulo, hiyo ndiyo imani itakufikisha nyumbani.
mwoe kaetunoet ab baba. Yokibakakta Yesu mokoro. Kobokokto Petro. Kobokokto Paulo. Kaetunoet nyo makobundi.
Lakini hizi imani zimeanzia hapa chini barabarani,
Ndenechu kataune keldab kot.
ingine imeanzia Kopsiro hapa, ingine imeanzia Cheptais, ingine imeanza juzi tukiona
Yokotaune kopsire yu. Taunana ka Cheptais. Kotoe alak ayin kekese.
hiyo gari haiwezi fika nyumbani.
Mabundoi karinyo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kamoriondet.
Sisi ambao tunaenda Nairobi tunatembea sana.
Achek chokibe Nairobi. Kebeseto mising.
Mimi nazunguka sana nikihubiri injili hii.
Awesetani mising. Amdoi logoiwechu.
Nikasema, mbona mnaongelesha, nazungumzia watu ya mbali
Ayinamwai kole kai kila ne ang'ololchini biik che
na watu wangu wa nyumbani hawajasikia hii sauti.
biikab kamekese ng'alechu.
Kwa hivyo nasema Mungu atusaidie.
Nyamwa kole kotoret Kanisa chekite.
Makanisa ambao mko hapa, mimi ni mwinjilisti.
Ae
Ukitaka kanisa yako ipone, ita sisi tukuje tuzungumzie watu wako.
Kaimeche kusop kaniseng'ung. Ng'ololi.
Hakuna mahali tutawapeleka.
Mami ole makekwer.
Hakuna mtu ambaye alikufa kwa ajili ya mwingine.
Mamite chi nikimechak.
Hao watu wote Kristo alikufa kwa ajili yao.
Tugul kima Kristo biik.
Tumeambiwa hapa hakuna watoto ya mama.
Kemwa mamite lagokab.
Biblia anasema kanisa ni mama.
Mwae Biblia kine kaniset ko chepyoset.
Yesu ndio Bwana.
Yesu ko mokoriondet.
Hakuna mtoto ya kanisa yoyote, wala kanisa yako haitatambuliwa huko juu.
Mamite lakwet nebo kaniset age. Kaniset age tugul makotokune oli
Ni wale tu Yesu alisema mimi ndimi njia.
Chokimwa Yesu Kristo ani keldo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasta mokoriondenyo.
Ara omoche keng'alalen erat atebwenok.
Sasa tuzungumzie nini leo?
Atebwenok keng'alalen bene. Mami ngetobi chechang mbeyu.
Si watu wengi wana
Keng'alalen erat ome mbeyu.
tuongee juu ya nini leo?
Tuongee kuhusu nini?
Keng'alale ne?
Kalaga haya ng'oge.
Kalake keng'alale
Kwa sababu ng'alekab chesok mingine olibo Biblia ini.
ng'alekab chepyosok miten oli.
Ng'alekab sorot mi olibo Biblia ini.
Mambo ya manguo iko hapa.
Hii Biblia inaongea, hii ndio katiba.
Kiraiwande ni
Hii ndio katiba.
kiraiwande ni
Hakuna katiba ingine.
mamite kiraiwande
Hii ndio utakuta kesho.
nyiri nimenyoru
Ukienda kotini Kenya,
yakewe kotini bo Kenya.
hawafungi mtu kulingana na akili ya mtu.
Makere chi kurupta
Wanafunga mtu kulingana na katiba.
kere chito kurupta kabat kunye kitabuni
Kwa hivyo hii kitabu unaona ni kitabu ndogo, watu wengi wanabeba, lakini itawachinja siku hii.
nyemun kele bo biko chechang kenam akitel besiet agenge kikatana
Bwana wetu asifiwe sana. Lazima tukubali kile neno la Mungu linasema, na lazima tukubali kabisa, tuache mambo ingine ya uongo yote, mambo ya wazungu tuache.
nyakecham kemwa ng'olyondet akaram kecham mising ng'alek alak tugul ng'alekab chumbek
Neno la Mungu alikutokana na wazungu.
bitene ko ng'alekab
Wazungu ndio wameharibu neno la Mungu, hawajui mambo ya Mungu.
kokinyere chumbek ng'alekab mengen ng'alekab
Mimi nafurahia kusikia mhubiri Mwafrika
ang'ere kinana ayepkinaidi
anaweza kusema ukweli kidogo.
kumwa imanda konye leye
Kwa hivyo jamani, wacha nisianze kisirani hivyo.
amete mana
Hapa ni Cheongo kwetu, nilikuwa nalia sana.
kanya achek chewangoi arire mising
Mimi nina kipawa yangu peke yake, sijui pengine kwa hii mlima ni mimi niko kivyangu peke yangu.
abanda robo yonde nyungu sina kama ndo tani ne ani kai
Ndio nasema mniite kwa makanisa yenu.
ama weno kurano kanisa matiga
Mimi sina haja na watu, lakini nitafurahia watu wakipona, kwa sababu mimi nitapeleka watu hao, lakini nataka wapone.
ndene angere kina bika kusopcho parana na biko ndene amache kusopcho
Nataka kesho Kristo akikuja waende.
amache akuchoni Kristo koba kama yonde
Bwana wetu asifiwe sana. Hao watu wasaidiwe.
Kotoret biik, kotoret biik
Mimi naonanga katika vyama ya nchi wanakosoana.
wakasakwe chamanikab koret Unye wekene ng'al
Juzi naona watakuwa hapa hata baada ya mimi.
Nitawaongoja muongee wanasiasa, nitawapa muongee, lakini naona mwingine anakosoa mwingine.
Mokanyo ng'alak biikab bolotet. Makona kong'alal. Leno kas kole ng'olole alak.
Ukifikia sisi kwa Kristo, nasema tuweke amani.
Acha kemwa ainde
Hiyo ni shetani. Kama siasa yako hawezi peleka watu mbinguni, hiyo siasa itupiliwe mbali katika jina la Kristo.
ya bolotet nyang ne bor biik kababa.
Nataka siasa nzuri ambayo itasaidia watoto wetu.
Kemeche bolotet Makutoret lagokchok.
Hii jina ya Gen Z
Kainan kebere Gen Z.
haipaswi kutajwa kwa makanisa, haipaswi kutajwa katika jamii.
Manyone nyo keng'alale manyo
Hiyo jina ina pepo.
kainet nenyo bondoik.
Ukiita tu mtoto Gen Z ameharibika.
Kekule kone Gen Z kakinyalaka.
Tuliongelea maneno kwa matanga mengine huko, kwa sababu ya muda sitaongelea, lakini hiyo Gen Z nilisema sisi tulianzisha wenyewe.
King'alale ng'alechono meteke. Amu boroindo mebore mang'alale. Tena Gen Z. Memwae ni keto wach.
Wakati wa mama alienda Beijing mwaka wa 80 na ngapi?
Kakiberi chepyoso bei.
82.
Mwaka 82.
Kuanzia wakati huo ndio tumepanda hawa watoto.
Kiteke yoto. Bas, tam kenyoru.
Wamama wakawacha jukumu yao, wakawacha nafasi yao, wakawacha kukaa na watoto nyumbani.
Kubaka chepyoso kisop. Kubaka korikwa. Kubaka kile koka.
Sasa watoto wamepotea, kwa sababu Mungu alisema mtoto akikuwa mpumbavu ni ujinga ya mama yake.
Leo kupata leo. Kwa kimwa Yakaba bari ya kweli. Bergetab kat.
Biblia inajua mama anatakana kukaa na watoto.
Inga Kristo kobuto kechepyosok.
Siku hizi boma nyingi unapata kuna kufuli kubwa.
Kristo ni kechanga mino kofuli nete.
Baba biwe chuele biashara, baba biwe biashara, kimelo unyole.
Watu naenda chwele. Kama haikuwa hivyo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kama ndio.
Ilitoji merati mbele ya mkono mimi kingoga.
Unamtembelea siku hizi ndugu yako utamkuta wapi?
Wamama wote wameenda chuoni.
Karabi kwa tukonta.
Haikukuwa hiyo, na Mungu hasemi hiyo.
Kima ujo. Amebara
Mungu anasema wamama walinde watoto.
manya chepyo koribo lego.
Soma Biblia yako.
Kosoma
Kila mfalme aliyefanya vizuri, kila mfalme aliyeongoza vizuri, walitaja mama yake.
Tainde nyali pa tainde karam. King'olole kamat.
Enda kwa Biblia vizuri.
Mabana bana
Kila mfalme aliyefanya kazi yake mzuri,
Koitainde nyali pa tainde karam.
walitaja mama yake, hawataji baba yake, kwa sababu anajua mama ndiyo kifunguo ya mtoto.
King'olole. King'olole kwa. King'olole chepyo. Nye yote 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 lekwet.
Siku hizi hawa mama wamewacha watoto, wanaenda biashara.
Kibakata chepyoso le. Bedo mung'aret.
Wacha niwaambie, mimi niko tayari hata kupigwa mawe kwa sababu ya neno hili.
Nyamwowo. Achaboran kewira. Amu ng'olyondoni.
Tunataka tubaki vile neno limesema, ili tusaidie watu wetu.
Anache keng'et ne ng'olyondet ketoret biikchok.
Sisi Wasabato tulienda masomo juzi, lakini sasa tunaweza kusoma, tunaweza kujiamulia.
Mana keswana ne meche kekas kimuche kitilchigei.
Makanisa ya mlimani hapa tunaweza kaa pamoja na tuone neno la Mungu linasema nini.
Kanisa chekab kamani ki. Akemwa kakiswa mwae ne ng'olyondet.
Sio sana.
Kikata ng'olyondet.
Kule keng'alale kwa haraka kabla hapo. Umeje keng'alale?
Mvua inakuja, tuongee juu ya nini?
Babama.
Chepyosok.
Keng'alale. Kuna ndugu amesema tuongelee uzima wa milele.
Keng'alale sobondab
Uzima wa milele unaanzia wapi? Unaanzia kwa Yesu.
Toune sobondab Kenya no?
Na Yesu ni nini?
Nda Yesu kung'o?
Yesu ni neno la Mungu.
Yesu ng'olyondetab yei.
Kwa sababu ya mvua, nataka nisome maandiko, alafu tusome kidogo na tumalize.
Amu ng'alekab amache asoma sirutik chemiyo kemwa kisichon. Bas anyiwany.
Nilikuwa nafurahia sana matanga ya mama wetu yao mzuri, na yamekuwa mzuri, na tutamaliza vizuri.
Ang'arikina mising meetab momo karamit. Ako kakokaramit. Makiwonginye kara.
Wacha nisome katika kitabu cha Yoeli.
Nyaba kesoman kitabab Yoeli.
Hii kitabu ni kitabu cha unabii.
Kitabu ni kitabu nebo orko.
Hii sio kama kitabu ingine.
Karkema ninyi kitabu
Hii ni kitabu ya unabii.
kitabu orko.
Na sisi Wakale tunaamini manabii.
Ndache Kalenjin kechomtoi orkoik.
Na manabii wanasema mambo kimbele.
Orkoik kisum komwoe ng'alek.
Wanasema vitu, mambo fulani itakuja.
Mwoe kole mokuto ng'alek.
Na hii kitabu inasema hivyo.
Ndo kitabu ni mwoe
Nataka nisome Yoeli 2 kuanzia 1.
Kesoman Yoeli 2 kutowana 1.
Wacha nisome, ndugu atatafsiri.
Kanyasiman. Mwakuwechei.
Hebu sikizeni vizuri.
Cheptuna banenyi.
Neno la Bwana lilimjia Yoeli mwana wa Pethueli.
Kichoni kole tena maurande Yoeli. Ndakwatab Pethuel.
Sikieni haya enyi wazee.
Wetuna itaboik.
Sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi.
Oepchi nebo it biikab koroni.
Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za mababa zenu?
Kimiten ng'alechu betusiek kwak ndebesietab bababung'u.
Walifunza watoto wenu habari,
Borchino lagokwa ng'alechu.
watoto wenu wakaambia watoto wao, na watoto wao wakaambia kizazi kingine.
Komwochi lagokwa Lagokwa komwochi kichek bunda age.
Yaliyosazwa na tunudu yameliwa na nzige,
Ndache kumachopto. Chakimwa nani kiam talamit.
na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu.
Ndache kitu talamit. Kiam kam kitu kutecho. Ram tuke pema dumadu.
Tukiruka Yoeli 2:25 kwa haraka, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunudu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Kakakisirta sherehe yenye. 25. Maka tuweka nikacheza chocho Ako kutecha tuku. Luke mane nikawete.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu.
Ndakata mamisha ako akitoror kainetab Yakiyaiwech ng'alek chebo kwong'ut.
Wacha na tuombe.
Nyakesai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesoma neno lako takatifu.
Baba kakesoman ng'olyondeng'ung.
Neno hilo Baba, najua ni ngumu kwa mtu ambaye hajafahamu, lakini wewe ndiye mfunuzi wa neno lako.
Ng'olyondo kuui mzigo ndene nyini tou ng'olyondo.
Nakabidhi neno hilo mkononi mwako, ya kwamba Baba, wacha ifariji mji huu, wacha ijenge watu wote ambao wamekuja hapa.
Aibu ng'olyondo ndaye kanya kwa baibai. Nyaketech Jacob chakap.
Huyo dada ambaye amelala amemaliza, sisi ndio tuko katika mitihani.
Karo kakawa. Achech kemiten ikaset baba kongoi keib kainetab Yesu Kristo kasai.
Baba, utujalie mchana wa leo. Asante kwa kusikia maombi. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Koin yoto.
Nilitangulia kusema hii Biblia ni kitabu ya unabii.
Kasama nyoe mwai kole kitabuni kitabun bo orkondi.
Kuna nabii hapa anaitwa Yoeli, alitoa unabii kuhusu mambo ambayo yatakuja.
Mito orkondet kekure Joel. Ruptakei ko ng'alek chemi
Sasa yeye aliona wadudu aina nne,
kowakam
na hao wadudu walikula.
ndo kutie chomis
Mmoja ilikula kitu fulani, ile ilibaki huyo mdudu akakula, ile ilibaki huyo mdudu mwingine akakula.
ake kwam ake ndakiye kingot kwam kene kutiat ndakiye kingot kwam kene kutiat ake
Sasa unaona hiyo ni kama methali, hauwezi ukaelewa.
kokase chokerkei nonon kale imuche kwenenget
Maana yake ni hii kwa ufupi: Mungu alipanda neno lake na shetani ameondoa moja moja, ameondoa moja moja mpaka hiyo neno ikakwisha.
iboru kole kichanie ng'olyo kucho kuroboshenet konomta agenge konomta agenge agenge keteni kobo ng'olyondo ndene kikekurto besietab kabanda
Lakini tumeahidiwa katika siku za mwisho Mungu atairejesha neno lake.
ketei ng'olyo runyi biik chok amu ropta yang mai kole
Kwa hiyo watu wetu, kwa sababu ya mvua, nataka niseme hivi: turudi kwenye neno la Mungu, turudi kwenye katiba ya Mungu.
ketinakei ng'olyondetab yeiyo ketinakei ondo kirute bote kerutye
Mungu ana katiba yake ambayo zote tukilishika sisi tutaenda nyumbani.
nyakakenam tugul komakeba gaa
Hakuna mtu ataenda nyumbani kwa njia yake mwenyewe.
miten makwo kamkende
Lazima tuende nyumbani kulingana na neno la Mungu.
konge bunde
Chochote neno la Mungu lilisema lazima tukubali.
kimwa ng'olyondet bas komakecham kucho ikasama
Bwana wetu asifiwe sana. Kama kwa mfano Biblia hii inaongelea wanawake wafiche uchi wao.
kukakoito ng'olole chepyosok
Mara nyingi watu hawataki kusema hiyo, wahubiri wengi hawataki kusema hiyo, lakini iko kwenye neno la Mungu ya kwamba mwanamke afiche uchi wake, kwa sababu mwili wa mwanamke ni takatifu, na mwanaume akiona mwili wa mwanamke anamtamani.
chechang machome biik miten kuripkei kuye chepyoset kotilil ndo kakas murenet kuma
Kwa hiyo Biblia ikaandikwa wanawake wafiche uchi wao.
kese Biblia kuuny chepyosok
Hiyo ni moja ya neno la Mungu, na hakuna vile itapita, itasimama siku ya hukumu.
ng'olyondet agenge mamiten wale makete makoi
Mimi hupenda kuambia watu, Waislamu watasimama na sisi siku ya hukumu, na hakuna Mkristo ataingia, kwa sababu hamjafuata kile neno lilisema.
achame mwa makoi amamiten boror kemwa ng'olyot ng'olyondet Biblia hii mwoe
Bwana wetu asifiwe sana. Hii Biblia hii inasema wanawake wasisimame na kuhubiri Injili.
meche
Hiyo iko katika Timotheo, hiyo iko katika Wakorintho, hiyo iko katika Mwanzo.
miten kitabutab Timotheo, miten Wakorintho, miten besietab monyoru mamiten
Siku ya hukumu tutakutana nayo, hakuna vile itaepa. Wewe kausha moyo wako, lakini siku hiyo inafika, hiyo kitabu itafunguliwa mbele yako, neno la Mungu litabaki neno la Mungu.
wek besiet makeyat kitabu mutai
Kitabu cha Ufunuo ikasema nini? Namshuhudia kila mtu asomee unabii wa kitabu hiki, mtu asiongeze hata neno moja.
Kumatese chito ng'olyondet
Tuamini vile neno limesema.
kama kuyo
Kama
Keite.
Jihadhari ndugu yangu, kifo inakuja, magonjwa yanakuja, magonjwa mengine yanakuja kwa sababu watu wamekataa neno la Mungu.
Logoiwekab chonine. Morwan.
Turudi katika neno la Mungu na Mungu atatuponya. Sababu alisema yeye ni mponyaji, anaponya magonjwa yote. Hakuna mgonjwa anaweza simama mbele ya Mungu. Lakini shida ni ya kwamba watu wamekataa Mungu. Hata leo watu wamekataa Mungu. Turudieni Mungu, naye Mungu atarudisha uponyaji wake. Bwana wetu asifiwe sana. Magonjwa ni mengi, madaktari wameshindwa, serikali imeshindwa, lakini Mungu hajashindwa. Bwana wetu asifiwe sana. Tumrudie Mungu. Tunamrudiaje? Kukubali neno lake. Huwezi kusema wewe unapenda Mungu na unakataa mambo yake. Wewe heshimu neno lake. Wanawake mtaenda kuvaa vizuri, iko katika Timotheo.
Mita kita Mateo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Ikasema wala cha Kenya.
Endeni vae vizuri. Usipovaa vizuri, Biblia inasema wanaume wengi watakutamani, na wakikutamani, Yesu akasema tayari umelala nao.
Wala Kenya karami. Biblia kole murenik tugul kole kebwatege
Siku ya hukumu hao watasimama nyuma yako, kwa vile ulikuwa unavaa, kwa vile ulikuwa unajiendesha.
kokoyole tumo kuyo kiburto
Biblia inasema utaitwa msharati.
kekurun chitab chorwet
Utasema sijafanya hiyo tangu, lakini kulingana na maneno ya Yesu, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amelala naye.
ng'aleku akomach kakobwatege
Sio lazima alale naye, kwa kumtamani.
kukemach kemach kole ne
Utatamani namna gani kwa mavazi haya mbaya?
kiwachurut
Ndiyo mimi nitasema nataka watu wetu wakomboeke.
amache biik
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nataka nimalize.
Amache awanyte ng'olyondenyo keketinake ng'olyondet
Bwana wetu asifiwe sana. Turudi kwenye neno la Mungu. Unaambia mtu rudi kwenye neno la Mungu, anasema mimi niko kwa kanisa.
bwana mita
Hakuna kanisa itakupeleka mbinguni.
kanisa
Hii ni mipango yote.
Chabuna
Hii yote ni mpango za wanyang'anyi.
Kebenosiek
Hata hiyo yangu ni mpango ya wanyang'anyi. Kama haitakubali neno la Mungu, ni mpango ya wanyang'anyi.
kebenetab
Bwana wetu asifiwe sana.
ng'olyondet
Jamani, kwa sababu ya dalili, wacha nisimamishe.
kuye kakas kole kuro boret kanyai
Lakini nasema wale ambao hawajaenda makanisa, endeni kanisani.
tena mwae kole kama naba kanisa baba na kanisa
Siku hizi mpaka uende kanisani, unakuwa mshiriki kwa uwepo wako.
akwai rabisiek chechu kanisa yekunyi rubindet
Unakuwa mshiriki kama unatoa fungu la kumi.
yekunyi
Unakuwa mshiriki kama unatoa sadaka.
yoina monanyin korose
Lazima uende kanisani ndio uweze kuwa mshiriki.
namo kotab kanisa siyo kumchurbi
Kwa hiyo hiyo ni jambo la maana. Kama uendi kanisani, enda kanisani.
yamebere weri kotab saidi kon
Anza kujifunza na kuwa na marafiki.
netake yonyoru
Wakristo ndio marafiki wazuri.
Kristo kichorne chekororon baba na kanisa
Endeni makanisa na kuenda kanisa, someni neno la Mungu na mjue kile neno la Mungu nasema.
baba kanisa kusoman konget kemwa
Mungu awabariki kwa haya machache na Mungu awe pamoja nanyi.
Mising asa yakesai
Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru sana jioni ya leo.
baba kainetab ng'olyondet keturun kesale mara keng'alal ak
Baba, umenena na watu wako, naomba ya kwamba utawaponya.
kemwoe mekochi
Nimewashauri waweze kwenda makanisa.
akendu kole kaba kenda
Kuna makanisa mengi yapo, waende pale, waanzie hapo shule ya kukuja kwako.
mi kanisa une yoto
Baba, naomba baraka juu ya kila mmoja.
asoe berur komchaka
Pia naomba baraka juu ya mji huu ambao walikubali mimi nikuje niongee katika mkutano huu. Wabariki, njoo hapa na wakomboe.
Beruro akitoret kongoi
Mungu Baba, ni asante. Asante kwa kusikia maombi yetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuomba.
kainetab Yesu Kristo kasai
Amen.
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 yoto.
Amen.
Kwa hivyo tunataka tuimbe wimbo ya matoleo.
Kemeche kanamunet kinomugei
Utaweka wimbo hapa, tusijali mvua.
komakekas borop
Wacha tuzike huyu mama, hakuna nafasi ingine.
makebone boroindo age
Na tutoe sadaka kwa ajili ya boma hii, tutawacha watu wangali wataishi hapa.
kinamna korosek
Amen.
Mimi siendi na sadaka yoyote.
maweti ane bo korosek alak
Hiyo hakuna hiyo.
Sadaka zibaki hapa. Tutolee boma hii, watu wabaki hapa. Weka hiyo wimbo na tuletee leso hapa kwa haraka.
Ongelesha ulete
Usiende na kile ulikuwa umekuja nayo. Ulikuwa umekuja nayo kwa ajili ya boma hili. Hiyo ndio kulia.
Hakuna mama alete leso hapa.
Wanakwaya mtasimama tukiimba kidogo. Leta hiyo, leta leso hapa.
Hakuna mama ako na leso.
Usiende na hiyo pesa nyumbani.
Tuokoe nguo tafadhali.
Glory.
Leso ilese. Yes. Ni sadaka tafadhali. Ni matoleo bwana.
Wapi leso? Wapi hiyo leso? Wapi hiyo leso jamani? Kwa baba zetu wale mitume. Haleluya. Haya, tulete sadaka jamani. Kwa baba zetu. Yola Yesu Ulokutu kwa safari. Majaja ulokuma safari. Ulokuma safari. Haleluya. Haleluya. Leye heshima ya mwisho kwa mama yetu. Heshima ya mwisho kwa mama yetu. Heshima ya mwisho kwa mama yetu. Mpaka Jumatatu. Tuache mafuta, tuache mafuta kwa hii boma. Namba ya simu, namba ya simu. Pengine kuna wale siku hizi wanatumia simu. Hapa nyumbani. Hapa sio kwetu. Haleluya. Mpaka tutasikiza viongozi wetu. Hawa ndio wanatulinda hapa duniani. Sisi tunafanya kazi ya mbinguni. Inawezekana kuna ujumbe, tusikize ujumbe wa kiongozi wetu. Amen. Amen, amen, amen. Glory to God. Lord. Asante, asanteni sana. Mimi tunasafiri. Lakini wengi haya tutatulia kwa ajili ya uongozi wetu wa nchi ya Kenya. Nafikiri MC, karibu ukaribishe sehemu hiyo ingine.
Asante. Asante sana mchungaji, asante sana, we are really humble.
Asante, asante.
Umefanya kazi mzuri, hiyo neema inakutosha. Asante. Kwa hivyo Tamnai, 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 kuja hapa kidogo uchukue hii sadaka. Tamnai, where are you please? Tamnai, mimi Ivan, kuja. Asante. Kwa hivyo nataka nielekeze sehemu kidogo tu fupi. Kuna viongozi wetu na tuna bahati sana, kuna administrator ambaye ni assistant chief